Wananchi wana haki ya kusema hapana, sisi tunadhani hichi kitu kisikae hapa. Sisi kwa jinsi tunavyoishi hapa tunafikiri hii kanisa au eneo la kuabudia, kwa mazoea yetu sisi tunadhani ikikaa sehemu fulani inafaa. Wataalamu wanalichukua hilo wanaliweka katika mpango wakati wa zoezi la upangaji. Ndio maana nasema sasa kila mmoja hapa ana nafasi ya kushiriki, na akishafahamu jambo hili, maanake tukifika kwa wananchi pia kazi inakuwa ni nyepesi. Hatua ya pili kama nilivyosema kwamba urasimishaji una hatua tatu, yaani upangaji, upimaji na umilikishaji. Upangaji nimeshasema dhana yake. Upimaji sasa. Upimaji ni kitendo cha kuipima ardhi kwa kuweka alama katika eneo husika. Eneo ambalo limeshapangwa. Eneo likipangwa, hilo eneo halijapimwa. Kuna vitu viwili hapa: eneo kupangwa na eneo kupimwa. Kupanga pamoja na kuwashirikisha watu, lakini hiyo sisi tunaandaa wapi? Kwenye makaratasi. Tunakuwa nayo karatasi hapa, tunakuwa nayo mchoro. Lakini kule ardhini hakuna alama wala hakuna kitu chochote. Upimaji sasa ni hatua ya pili ambayo unaenda na ile ramani ya upangaji ambayo mmeipanga, mnafika pale site, mnaanza kuitafsiri kile ambacho mmekiweka kwenye karatasi, mnaenda kukiweka ardhini. Huu ndio upimaji, kwa maana kwamba mnaipima ile ardhi ambayo tayari imeshapangwa. Kwa hiyo sharti la upimaji, ardhi lazima iwe imepangwa. Ndio maana hata sisi watu wanapokuja hapa halmashauri, mtu anasema jamani, na eneo langu lipo Kisaki, naomba kupimiwa. Kwa hiyo akifika, hatua ya kwanza sisi tunaangalia ile eneo limepangwa au halijapangwa. Kama limepangwa utapimiwa, kama halijapangwa utaambiwa utaratibu ni kwamba lazima ile eneo lipangwe kwanza, alafu baada ya hapo ndio utakuja kupimiwa.